Hawa mapacha watatu huwakwepi. Namba moja, hamasa. Si binadamu ni viumbe wa hisia. Ongozwa na hisia hizi. Moja, tamaa ya kupata kitu fulani. Mbili, hofu ya kupoteza. OngeaNaKocha, hamasa, jasho na hatari. Mapacha watatu wasioweza kutenganishwa kwenye mafanikio makubwa. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha OngeaNaKocha, kwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na kwenye vipindi hivi rafiki, napenda sana kuzungumza na wewe maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kwenye mafanikio, yaani kujenga nidhamu na tabia sahihi ya mafanikio. Eneo la pili ikiwa ni fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na eneo la tatu likiwa ni biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea wewe moja kwa moja rafiki yangu. Haya ndio maeneo ambayo tunafanyia kazi kwa kina, kwa ubobezi wa hali ya juu sana, kwa ajili ya kujenga mafanikio ya kiujumla, sawa, mafanikio ambayo hayaachi eneo, sawa. Wewe mwenyewe binafsi, tabia zako, nidhamu yako iko safi, pesa zimekaa penyewe na biashara inakwenda. Yaani haya mafiga matatu yakitimia haya, wewe una maisha bora. Lakini ukiwa na figa moja au mawili, maisha yako lazima yayumbe. Sasa ukawa unajisikia umefanikiwa, lakini fedha zako chenga, unasumbuka. Na fedha zipo lakini biashara inayumba, unasumbuka. Sasa leo rafiki, tunaenda kuangalia mapacha watatu wasioweza kutenganishwa kwenye safari ya mafanikio. Mapacha hawa yaani hawa wameungana na uwezi ukiwatenganisha tu wanakufa wote, au watadumaa au hatakuwa. Mapacha hao ni nani sasa? Namba moja kuna hamasa, sawa? Hamasa huyu anakuja na moto sana. Namba mbili kuna jasho. Jasho huyu anakazia. Na namba tatu ni hatari. Hatari anabeba wote, anasepa nao. Sawa. Sasa kabla tujaingia kwenye mapacha watatu na ni kushirikisha nimetoka wapi na hii dhana na kwa nini ni muhimu sana. Mwaka 2026 Elon Musk, mkurugenzi na mwanzilishi wa makampuni kadhaa ikiwemo Tesla ya magari ya umeme, SpaceX kwenda angani, X, mmiliki wa X, na Grok AI, vote hivyo ni na vingine. Alitangazwa kuwa trilionea namba moja duniani. Trilionea, yani bilionea afu trilionea, bilioni 1000 za Kimarekani. Sawa. Kwa hiyo peleka kwenye shilingi ni mara elfu ngapi tena hapo? Si 2000, 3000. Sasa of course ni mtu wa kwanza kuwa na utajiri mkubwa sana kuwahi kutokea. Lakini sasa pamoja na kuwa trilionea, alibeba watu wengine nao wakawa matajiri, wakawa mabilionea na wengine mamilionea. Na hiyo ndio sababu kampuni yake inayo soko la hisa. Kwa hiyo watu wote walikuwa wamewekeza, walikuwa na umiliki, nao wakapandisha thamani ya zile hisa zao. Sasa mtu mmoja alianza naye chini kabisa kwenye kampuni, yaani katika watu wafanyakazi wa kwanza kuwaajiri, naye alipata sehemu fulani ya umiliki wa ile kampuni. Lakini wakati Elon Musk alikuwa trilionea, yeye kaisha kuwa bilionea, tena mdogo tu, yani kidogo tu kapata ubilionea kidogo. Sasa maneno ya watu yanaanza, sio maneno ya watu. Sasa jamaa binafsi huyu hapa, yeye kawa trilionea, mwenzake kamwacha. Wakati alianza wote kampuni, alianza tangu akiwa chini, yeye ndo mtu wa kwanza kumwajiri, alikuwa ni mtaalamu wa ma rocket yao na kadhalika kadhalika. Na waja wanasemaga maneno sana, unajua Maneno ni mengi mengi sana. Sasa kwenye moja ya mahojiano yake Elon Musk akaweka wazi, na ilikuwa taarifa ikawa wazi kwamba wakati Elon Musk anamfuata huyu bwana mtaalamu wa maroketi aje amwajiri, kampuni ilikuwa ni changa. Sawa, ilikuwa ni changa. Na yeye alikuwa na kazi sehemu nyingine, kazi ya uhakika. Ni kumbuka ni mtaalamu wa rocket huyo. Hawapo wengi kihivyo. Kwa hiyo anataka amuibe kutoka kwa bwana, njoo tujenge kampuni hapa, kuna fursa hapa.
Jamaa akasema mimi siamini. Mimi huku na kazi, kwa nini nijaribu kazi yaani kwa nini nikajaribishe wakati na kazi ya uhakika? Kwa hiyo akatoa sharti, akasema mshahara wake wa miaka miwili uwe kwenye akaunti maalum. Sababu alikuwa haamini kwamba jamaa atatoboa. Unajua hii kwamba itakufa. Sababu alikuwa anajua makampuni mengi ya rocket yanakufaga, makampuni mengi makubwa ya Uganda ngaya yanakufaga. Kaambia sababu ngangana nije niweke mshahara miaka hii miwili kwenye akaunti maalum, ili kwamba hata kampuni yako ikifa mimi naweka maisha miaka miwili ijayo. Kwa sababu anataka sana kampuni yake itoke, akasema sawa, hakuna shida. Wakaingia makubaliano basi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yeye alikuwa ana ujuzi, anajua hiyo biashara, anafanya kazi sana, lakini sasa hakuwa tayari kuingia jambo ambalo hana uhakika nalo. Hakuwa tayari kuchukua hatari. Hakuwa tayari kuchukua hatari. Na hiyo ndio ilimkwamisha sasa mwenzake akawa trilionea, yeye hata bilionea ni wa kuotea. Sawa. Wewe bilionea ni wa kuotea. Ndio maana akasema kuna mapacha watatu, na Elon Musk katika mahojiano yake alisema kabisa kwamba hauwezi kutaka uhakika alafu pia ujiite mwanzilishi mwenza, co-founder. Haiwezekani. Anasema mafanikio yanatokana na mchanganyiko wa hamasa, inspiration, jasho, perspiration na hatari, risk. Vitu vitatu alivieleza. Mafanikio, matokeo makubwa yana mchanganyiko wa hamasa, inspiration, jasho au juhudi, perspiration na hatari au risk. Ndio maana leo hapa sasa kwenye kipindi hiki nataka tuzungumzie hayo mambo matatu na jinsi ambavyo wewe rafiki yangu unakwenda kuyafanyia kazi na ujenge mafanikio ambayo unayataka. Washawa mapacha watatu huwakwepi. Unaishi nao vizuri sana kwa sababu ndio watakaokupa matokeo ambayo unayataka. Namba moja ni hamasa, inspiration. Bila hamasa hauwezi kufanya jambo lolote. Kiufupi, kiujumla, si binadamu ni viumbe wa hisia. Ili tufanye kitu lazima tuongozwe na hisia hizi mbili. Moja, tamaa ya kupata kitu fulani, ndio maana tunafanya. Mbili, hofu ya kupoteza. Nisipofanya hichi kitu nitapoteza. Hiyo ndio inakusukuma uchukue hatua. Ukikosa hizo nguvu mbili hizo hufanyi. Hata unajua kiasi gani. Kwenye moja ya vitabu ambavyo vimegundua sana hii eneo, palikuwa na zamani walikuwa wanafanya operations za kuondoa sehemu ya ubongo iliyo, kama mtu amepata ajali alafu sehemu ya ubongo imeharibika, wanaitoa. Wanaitoa tu, maisha yanaendelea. Sasa kwenye moja ya kesi za aina hiyo, kuna kijana mmoja alikuwa kijana anaelekea mahakamani, alikuwa anafanya kazi sehemu, yani ni bosi mahali, anafanya kazi bora kabisa. Yani alikuwa ni mtu ambaye yani amenyoka, na familia na mke na watoto, mambo yote amenyoka. Sasa akapata ajali, akafanya operation ya kuondoa sehemu ya ubongo iliyofanya nini, iliyokuwa imeathirika. Lakini baada ya kumaliza operation akawa amerudi kwenye mazingira yake ya kazi, arudi maisha yake. Yaani alijikuta maisha yake yamezorota sana. Alijikuta ana hata kuamka tu ni asubuhi ni shida, mke wake wakaachana na watoto, kazi akafukuzwa, yaani akawa hajali chochote, sababu ni kumbe alipochunguza akagundua ile sehemu ya ubongo iliyoondolewa ndio sehemu inayohusika na hisia, sehemu ya kuhusika na kufanya maamuzi. Kwa hiyo sasa kila alipokuwa anapanga jambo lolote anatumia mantiki. Unaweza kusema kwamba jamaa ana hisia, kama ana hisia basi jamaa yani muda wote mantiki tu. Lakini sasa kaamka anasema sasa hivi niamke, kwani niamke sasa hizi? Labda mtu ambaye hana hisia, ana mantiki. Kwa nini niamke? Anza kasubiri, anajiambia maneno mengi achukue hatua. Lakini mtu ambaye ana hofu ndani yake, sasa nimechelewa kuamka, nitachelewa kazini leo, mambo yatakuwaje? Nitachelewa kufungua biashara itakuwaje? Kwa hiyo kuna namna ambavyo zile hisia zinamsukuma mtu achukue hatua fulani. Ndio maana sisi binadamu hatuwezi kukwepa swala linaloitwa hamasa. Watu wanasema vibaya sana, inspirational speaker, si motivational speaker, si anaongea kile na kile. Lazima una kitu cha kukumotivate. Lazima. Kwa sababu binadamu kwa akili yako huwezi, yani utajidanganya, utajizungusha, utafanya mambo yote, lakini sio tu kukaa chini na kuamini kwamba unaweza kufanya yale unataka kufanya. Sawa? Hiyo haipo katika uwezo wetu binadamu. Kwa hiyo tunahitaji sana tupate hamasa. Na sehemu kubwa hamasa inabidi ianzie ndani. Sababu kuna hamasa za nje na hamasa za nje huwa hazidumu. Hamasa ya ndani ndio inayodumu. Kwa wakati mwingine unaweza kuanza na hamasa ya nje, lengo leo kuchochea hamasa ya ndani, unatumia hamasa ya ndani sasa kufanya makubwa kadri ambavyo umekuwa unataka. Kwa hiyo lazima hamasa, usubiri usukumwe. Yaani ukishajiona mpaka utishiwe, usukumwe ndio ufanye kitu, hauwezi kufanikiwa. Hauwezi. Mimi sijawahi kuona mtu amefanikiwa kwa kulazimishwa. Hauwezi kulazimishwa kufanikiwa. Hiyo sahau. Zamani wakati niko mgeni kwenye hii tasnia ya mafunzo, ushauri, ukocha, nilikuwa nadhani mtu anatakiwa afanikiwe tu. Nilikuwa nasema yani kwa sababu unajua ukiwa ushajua misingi ilivyokuwa mepesi, unashangaa kwa nini mtu afanikiwi? Yaani mambo ni mepesi sana haya. Yaani mchakato ni uwe ufuate. Wewe unashindwaje? Mpaka kutoka kwamba yani kuna watu yani hawana huo msukumo kabisa kuhusu kufanikiwa, yani si yani ashara pia maisha yake pale pale amebaki. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kuwa na hamasa kubwa. Kuwa na hamasa ya kufanya kubwa. Hamasa ambayo inaanzia ndani yako ndio inaleta matokeo ambayo yanaonekana kwa nje. Kwa hiyo la kwanza ni kuhusu hamasa ambayo hii inakula 10% tu. Maana yake ambacho saa nyingine watu wanakwama ni kila wakati mtu mara anasoma kitabu apate hamasa. Toka hapo anaingia TikTok, anaingia si Facebook, Instagram, YouTube, ka video apate hamasa. Yaani nafikiri una uwezo wa kupata hamasa ya kutosha kwa dakika sekunde 30, sekunde 60 ili ndio ufanikiwe. Haiwezekani. Jenga hamasa ya ndani. Ukitegemea hamasa ya nje kila wakati, hiyo hamasa inakuja nayo inakuwa kama uraibu. Kila wakati unataka upate dozi yani ya kujisikia, yani kujisikia vizuri. Nimehudhuria sasa, somo la leo yani lenyewe lile. Kumbe hauchukui hatua, na hiyo ni changamoto. Kwa baada ya hamasa inakuja jasho, perspiration. Hapa ndo kazi sasa. Yaani ukisikia kazi, hapo ndo kazi. Tumesema hamasa 10%. Huku kwenye jasho 90%. Yaani 90% ya mafanikio unayotaka iko nyuma ya kazi. Weka kazi. Tena si kazi ya kitoto, kazi hasa. Kwa sababu kupata kitu ambacho hujawahi kupata, lazima uweke juhudi ambazo hujawahi kuweka. Lazima uwe mtu ambaye hujawahi kuwa. Haiwezekani eti unaenda maisha yako eti mimi ujue mimi nataka niwe na work life balance fanya afu na kufanikiwa nifanikiwe. Haiwezi kutokea. Lazima utaonekane ni wa ajabu. Utaonekana huyu jamaa anafanya kazi sana. Ni muda wote anawaza kazi tu. Muda wote. Hiyo ni sifa, sio lawama. Sawa rafiki? Lazima uweke kazi sana. Na unapotaka kupiga hatua kwenye haya mambo ambayo unafanya, haiwezekani bila kazi. Haiwezekani bila juhudi. Sasa watu wanapenda kuongea sana. Wanaongea, wanaongea, weka kazi, wanaanza kurukaruka. Mipango kama yote. Kila wakati kuna mipango mipya. Sababu wana hamasa, hamasa ni cheap, rahisi tu kuipata. Lakini kufanya sasa kwa jasho, kufanya kwa juhudi ndio kitu ambacho watu wengi hawana. Kwa hiyo wewe jijengee kuweka kazi. Usijione huruma. Panga ratiba yako kabisa ya siku, inaanza saa ngapi inaisha saa ngapi, na ifuate ratiba hiyo kama ulivyoipanga. Usibahatishe, usiende kwamba yani kama vile unaamka afu hujui hata unafanya nini. Unasubiri jambo litokee ndio ufanye. Ushachemsha. Muda wako ni wa thamani sana. Utumie kwenye kutekeleza majukumu yenye tija. Peleka nguvu zako kwenye mambo ambayo yana matokeo mazuri kwako. Usisubiri, usijipoteze. Inakuwa haina maana yote kwako. Haitakuwa mafanikio kama hauwezi kupeleka hizo juhudi kwenye kile ambacho unakifanya. Ukifanya kwa ubora wa hali ya juu na uweze kupiga hatua ambazo ni kubwa sana. Na jambo la tatu sasa ni hatari, risk. No risk, risk no reward. Unajua hiyo kauli, si ndio? Chukua hatari, kwenye hatari ndio kuna manufaa.
Simaanishi hatari ya kizembe rafiki. Simaanishi eti ukafanya jambo la ovyo kwa sababu tu unataka uonekane una hatari. Hapana. Nachosema, ili ujenge mafanikio makubwa, lazima uwe tayari kufanya kitu ambacho watu wengine hawapo tayari kufanya. Lazima uwe tayari kufanya kitu ambacho watu wengine hawako tayari. Kwa sababu kama unafanya kitu ambacho wengine wanakifanya, utapata matokeo ambayo wengine wanapata. Na ndio maana biashara nyingi zinafanana, kazi nyingi zinafanana, mahusiano mengi yanafanana, kwa sababu watu wanaigana igana, wanafanya mambo yale yale ambayo wengine wanayafanya. Wanakuwa hawapati matokeo, wanaanza kulalamika, sasa mbona hatupati matokeo, mbona ushindani ni mkali na mengine mengi. Hauwezi kukaa mahali ambako unafanya mambo yale yale. Yaani jana kama leo kama kesho, alafu utegemee matokeo tofauti. Haijawahi kutokea. Haitaweza kutokea. Ni lazima utoke nje ya mazoea yako, nje ya ile comfort zone. Lazima ujaribu vitu ambavyo huna wakanavyo, ambavyo unaweza ukashindwa. Sasa ile hatari ya kushindwa ndio inawazuia wengine wasiingie. Wewe unajikuta wewe sasa ndio upo kinara pale. Wewe ndio una nafasi ya kuweza kupata ushindi. Unashindwa kutumia hiyo nafasi? Kwa nini uogope? Kwa nini ukimbie hiyo hatari? Sawa. Na nikwambie kitu kimoja. Mambo mengi ambayo watu wanachukua maana ya hatari sio hatari kihivyo. Ni kutokujua tu. Maana sana kama unakuwa na ile tunaita uncertainty, huna uhakika nini kitatokea. Si binadamu anapenda sana uhakika. Yaani mtu anaweza kaa na nafasi mbili mbele yake na anaona haya maswali mtandaoni. Yeah. Chague kazi ya serikali uhakika kama mshahara labda 300,000 au 500,000, au fanya biashara yako ambayo mwezi unaweza kupata milioni, mwezi ujao milioni 200,000, mwezi mwingine usipate kabisa. Ipi utachagua hapo? Wao wanakimbilia kazi hata mshahara mdogo, sababu wajua kila mwezi napata. Nataka sasa hii ni uhakika, sio kiwango, uhakika kwamba mwisho wa mwezi ufika napata changu. Sasa biashara haina hilo, haina uhakika. Leo umeuza, kesho ovyo hujauza. Mara umepata hasara, mara mengine mengi. Kwa hiyo wengi huwa wanakimbia hiyo. Sasa inaacha nafasi kwa watu ambao wana uthubutu, wana courage, wanaingia. Sawa? Wanaingia pale, wanafanya. Na usiingie kwenye hatari kwa sababu eti unaingia tu, bibi nifanye jambo hatari. Lazima ukokotoe. Nita calculated risk. Lazima ukokotoe. Na nikupe kipimo cha hatari kinakuwaje? Kipimo cha hatari sema inabidi iwe na limited downside, unlimited upside. Sawa? Manake ikitokea umepoteza, haupotezi kila kitu. Inaita limited downside. Yaani utapoteza lakini hautapoteza kila kitu, mbona unaanzia sifuri. Lakini ikitokea umefanikiwa, mafanikio makubwa sana. Hayana ukomo, hayana uzio wote, hayana ukomo kwako. Hiyo ndiyo hatari. Wanaita ni yani kuna kuwa na kutokulandana hapo. Limited downside, unlimited upside. Yaani juu usione ukingo, lakini chini ona sakafu. Juu kusiwe na paa, yani unaweza kwenda juu, lakini chini kuna sakafu ambayo huwezi kushuka chini ya hapo. Na hili ni muhimu sana. Muhimu sana kwa kwenye kuchukua hatua za kwa sababu watu wengi wanazikimbia hizo hatua. Watu wengi wanataka uhakika. Watu wengi wanaiga wengine. Wewe hauwezi kuwa kama watu wengi. Hauwezi. Sasa tukiangalia hawa mapacha watatu, mtu akichagua wawili, akichagua juhudi, akichagua hamasa na jasho, atafanya kazi sana, lakini matokeo yake yatakuwa ni ya kawaida. Sawa, kwa sababu achukue hatua tofauti, achukue hatari. Watu wanaona kitu kile kile, wanajua huyu naye kawaida kama wengine tu. Mtu akawa na hamasa na shauku kubwa, hamasa, akawa na hatari, lakini hatekelezi, anakuwa hatari pia, sababu ataingiza michezo ambayo itawaumiza wengine. Na mtu akawa na hatari na ana juhudi lakini hana hamasa, anajikuta na wasiwasi. Sawa, muda wote, sababu ni hajui afanye, yani anaona kuna hatari mbele yangu na mambo inabidi nifanye, ana paralyze, anaona hawezi kuchukua hatua. Kwa hiyo ndio maana nasema mapacha hao watatu usiwabeze. Waelewe, watumie wote vizuri. Sawa, watumie vizuri kabisa kwa sababu wote wanahitajika. Hamasa inakusukuma kufanya maamuzi.
Huwezi kufanya maamuzi ya binadamu kwa mantiki pekee. Unahitaji hamasa. Hamasa inaweza ikawa ni kujifunza, kusikiliza na mengineo. Lakini pia kwenye kazi, juhudi unazopaswa kuziweka, haupaswi kuchoka. Nenda muda wa ziada kuliko wengine. Sawa. Kama unataka kufanya kazi masaa 40, fanya 80 wewe. Elon Musk anasema ukifanya kazi mara mbili ya wanaofanya wengine, utapata matokeo mara mbili ya wao wanapata wao. Jaribu, nao kataza, hamna kukataza. Na kwenye hatari, usikimbilie hatari kama kipofu. Usiende kama nyumbu. Sawa? Pima hatari. Ni eneo gani ambalo najua lina juu hakuna ukomo, chini kuna ukomo. Na mimi niingie pale. Najiandaaje hata nikishindwa nisipoteze kila kitu. Yote lazima yazingatie. Alafu lazima sasa uingie. Hawa mapacha watatu ishi nao. Jiulize tu hapo sasa hivi. Ni hamasa gani ulio nayo kwenye hilo unalofanya? Ni juhudi gani unaziweka kwenye hilo unalofanya? Ni hatari gani ambayo unazichukua? Ukiona eneo ambalo hauna, una sifuri kabisa, hauna kicho kitu, ndio kikwazo chako kufanikiwa. Itakuwa kikwazo, itakukwamisha kupiga hatua. Na hiyo itakuzuia wewe kupata matokeo ambayo umekuwa unayataka. Rafiki, ulichokipata hapa ni hatua ya kwanza ya mafunzo ambayo umeipata bure kabisa. Hatua ya pili ni kupata vitabu. Na hapa kuna vitabu vizuri kama kitabu hiki cha Falsafa ya Maisha ya Mafanikio, yaani kisima cha maarifa, ni muhimu sana kwako. Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Hii bwana kuonyesha kanuni ya kuishi ili uweze kutimiza hivyo vitatu, uweze kutumia jasho, hamasa na kuchukua hatari uweze kufanya makubwa kwenye maisha yako. Kitabu cha elimu ya msingi ya fedha ambacho tulifundisha misingi, elimu ya msingi ya biashara, fundisha misingi muhimu sana ya biashara. Tuna kitabu cha mashine ya kuchapa pesa, kitabu bora sana kwa kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea moja kwa moja. Na tuna vitabu vya fedha hapa kama Nguvu ya Buku. Nguvu ya Buku hiyo hapo muhimu sana. Tabia za kitajiri na vingine vizuri ambavyo tunavyo hapa. Kwa hiyo hii ni ngazi ya pili ya wewe kujifunza, unapata maarifa haya kwenye vitabu. Ngazi ya tatu ni tools, zana. Tuna zana zetu nzuri kwenye fedha, tuna Utajiri app, kwenye mafanikio tuna BaruaZaKocha newsletter, na kwenye biashara tuna Mauzo CRM. Yote haya ni njia ya kuendelea kuinteract, kuendelea kufanya kazi kwa karibu, kukupa mwongozo wa kufanya kazi ili kupa matokeo ambayo ni mazuri sana. Na ngazi ya nne na ya mwisho ni jumuiya ya washirika wa mafanikio. Hapa sasa tunakutana watu wote wenye kiu ya mafanikio makubwa, watu ambao tunataka kufanya, watu ambao tuna hamasa kubwa, watu ambao tunaweka kazi sana, watu ambao ni hatari ni kama ni kunywa maji tu yani, sio shida zetu. Sawa. Hii ndio jamii ambayo unapaswa kuwepo, kwa sababu itakuonyesha sana uwezo wako wa kujenga hamasa kubwa, uwezo wako wa kuweka kazi na uwezo wako wa kuchukua hatari pia. Unajua unashangaa watu wanadhani wapiga kazi mpaka ukutane na watu wanaopiga kazi kwa wasema mimi bwana kwa kweli sipigi kazi. Wao wenyewe wananyosha mikono juu, bwana mimi nimekiri, nimekubali kwamba sipigi kazi. Utawezaje sasa hiyo? Ni kwa kushirikiana na watu walio sahihi. Kupata yote hayo wasiliana namba 0760 64 7171. 0760 64 7171. Wasiliana namba hiyo, peleka kwa njia ya WhatsApp, uliza kuhusu vitabu, kuhusu mafunzo, kuhusu kocha, yote hayo na utayapata yenye tija kabisa kwenye maisha yako. Rafiki, hamasa, jasho, hatari. Mapacha watatu usiwatenganishe. Ishi nao na kwa hakika utapiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Asante na ukae na wakati bora.